Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Na vipi kakawa, weekend yako imeendaje na siku ya leo umeanza vipi? Kwa namna moja ama nyingine, licha ya kuwa kuna changamoto nyingi ambazo vijana tunapitia, na imani mambo ni bam bam. Leo bana ni back to the page kwenye Moz Public TV. Nipo na moja ya miongoni mwa wasanii ambao walifanya vizuri hapo nyuma mpaka kwa sasa hivi bana, amerudi tena kwenye game kutoka kwenye Kirui kwenda kwenye uboda na kurudi tena kwenye True Music, kitu kama hicho. Leo bana nimemfuata maeneo alipo mpaka tukampata. Leo nataka nipige naye story moja mbili tatu kuhusiana na muziki wake, mambo kama hayo, au sio? Bro, mambo vipi?
Poa bro.
Mzima?
Mzima.
Unyama?
Unyama.
Bana, tofauti na KED Mnyama, kuna lingine jina ambalo limeongezeka hapo kati?
Jina la familia au lingine tu la ujana ujana?
Lingine la ujana tu.
Lipo ni kabla ya KED Mnyama ilikuwepo Ngoba Boy.
Yes.
Ngoba Boy.
Yes, kwa sasa hivi
Ni KED Mnyama.
au sio? Yes. Bana, hapo awali tulikuzoea sana kwenye Kirui, baada ya kutoka kwenye Kirui, baada ya sababu ambazo ulizieleza hapo awali, sitaki tuzungumzie hasa. Okay? After hapo bana tukakuona kwenye uboda. Ilikaaje mpaka wewe kupotea kwenye game na kuja kwenye uboda?
Kwenye uboda, mimi sikujiingiza kwenye uboda.
Right.
Kwanza mimi sio boda boda.
Yeah.
Yaani kama mnavyofikiria, tuseme kwa lugha nyingine mnaita montare, hapana.
Right. Yeah.
Mimi nilijifundishaga uboda, yani nilijifundishaga boda.
Yeah.
Nilitaka niwe najua tu kuendesha.
Right.
Ya, nilijifundishaga ili hata nikiendaga popote hapo, tofauti na hapa kempo, sehemu nyingine tofauti tu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Naweza nikaambiwa, kunaweza kutokea tu tatizo fulani, ukaulizwa vipi, unaweza kuendesha hichi?
Right. Yeah.
Hivyo tu.
Right.
Ndio sababu isababishaga mimi nijifundishe.
Yes.
Lakini kutembea kwangu mtaani, sio kwamba natembeaga mtaani kwenda na beba beba watu, twende, tunaenda, tunaenda, hapana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Zinakuwa tu ni misele na siku moja moja nikijisikia ndo napiga vichwa, lakini sikuwagi najiingiza sana kwenye uboda kwamba naisaka umziki na shapo montare, hapana.
Yeah. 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 Right.
Kwa hiyo mimi siko boda boda.
It means boda ni ya kwako, ndio maana unazunguka nayo tu mtaani ukijisikia.
Sio ya kwangu, yani boda ni ya rafiki yangu mmoja ambaye alinifundishaga.
Right. Yeah.
Sasa kulikuwa kuna yale mazoea, akitoka mtoni huko, maana ni mtu ambaye anaendaga mtoni.
Yeah. Yeah.
Akitoka mtoni, si anakuja kule amechoka.
Yeah. Yeah.
KD una mafuta nini? Namwambia ninayo.
Yeah.
Njoo uchukue bana, nenda zako.
Yes.
Kama hivyo.
Right. Yes. Bana, kutoka kwenye uboda kama jinsi watu walivyokuwa naongea, ila wewe umekanusha hapo, ulikuwa ni kuchukua tu unapiga zako msele. Yes, mambo kama hayo. Bana, hapo kati ulikuwa upo kimya sana. Nini hasa ambacho kilisababisha wewe uwe kimya?
Ya, ukimya wangu unatokana na meneja wangu.
Right.
Ni mtu ambaye alikaa kimya kwa muda mrefu.
Yeah.
Baada ya Rizikani kwenda, tulikuwa na Rizikani, baada ya Rizikani kwenda tulikaa muda mrefu kweli.
Yeah. Yeah. Yeah.
Baada ya kutoa hii kazi, baada ya kutoa kazi sasa, alivyoenda Rizikani,
Yeah. Yeah.
mpaka sasa naona hayupo sawa.
Yeah.
Yaani ukimpigia simu akipokea nini, kuna mazungumzo ambayo anaongea ni ya kukupa moyo.
Yeah. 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 Yeah.
Subiri hivi na hivi hivi na hivi, subiri subiri subiri, zinakuwa ni nyingi.
Yeah. Mm.
Kwa sielewi kama ndo vile atakuwa amejikata au ndo kama atakuwa anajipanga hivyo.
Right. Yes. Right.
Yaani kitu ambacho kimesababisha niwe kimya, niseme ni manager mwenyewe, lakini mimi sipo kimya kwa sababu nimeshindwa kuimba, hapana.
Yeah. Right.
Yeah.
Yes. Unadhani kitu gani ambacho kinasababisha mameneja wengi wanakimbia wasanii wao?
Hapo kwenye kukimbia ndo sijui.
Right.
Labda naweza nikasema mimi ni mtu ambaye nilikuwa na manager wengi.
Right.
Manager hata tulivyoachana huku, wale wa manager wale ambao walikuwa mnajua wanatajwa tajwa nilibaki nao kule.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini baada ya wenyewe kubaki kule, walianza kubebana wenyewe kwa wenyewe kule, wakaenda najitoa mmoja mmoja, najitoa mmoja mmoja, nikawa nimebaki na Shukuru Steven.
Yeah. Yeah.
Sasa walikuwa washazoea ile kuchangia.
Yeah.
Abana gharama huku imeombwa milioni 1 au milioni 2.
Yeah.
Wanatoa kidogo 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 kidogo. Sasa akajikuta ni mwenyewe.
Yeah.
Sasa naona kama labda atakuwa ni amechoka.
Right.
Yaani kutoa zile hela nyingi anaona kama zinakuwa zinamshinda mshinda hivi, ndio maana anakuwa anatuzungusha, sijui.
Amechoka. Yeah. Yeah.
Lakini kwenye kukimbia wasanii inatokana sana na wanavyoongea na wanavyotukanana, kama wanatukanana, kama wanakoseana maadabu, mimi sijui.
Yeah. Yes. Right. Yes.
Lakini kwa upande wangu ni hivyo tu.
Yes, bana, turudi nyuma kidogo. Hapo nyuma ulikuwa upo Kirui na as you know kulikuwa Kirui na True Music. Nadhani wakati huo mlikuwa bado mnarushiana maneno, wa kipindi kile ulikuwa Kirui na kulikuwa True Music ya kina Follow. Okay? But siku sio nyingi hapo nyuma tulikuona upo na kina Follow. Nini ambacho kimehappen hapo?
Kuwa na kina Follow kivipi?
Yes, tumeona mmeshirikiana kwenye nyimbo moja ya Bado.
Ile nyimbo ni collab tu rafiki yangu.
Yes, right.
Sio kwamba ndo nimeenda moja kwa moja.
Right.
Ingekuwa kwamba ni moja kwa moja, ningetambulishwa kama wanavyofanyaga kundi nyingi.
Yeah. Right, but yes. But Follow bana mle ndani ameimba kuwa Kedi tumerudi naye tena. Pengine tutegemee suni mnaweza mkawa naye.
Ameimbaje
Kuna vesi moja wakati anamalizia akasema Kedi amerudi tena. Pengine tutegemee hapa soon unaweza kutambulishwa kwenye True Music.
kwenye huo wimbo?
Yeah.
Mbona sipakumbuki aliimbaje kwanza nikumbushe.
Mimi mwenyewe sipakumbuki, ila kuna verse kidogo tu mwisho wa kumalizia pale akasema tumerudi nayo.
Sio Kedi.
Yeah.
Kule mwisho mwisho kule kwenye kutapa kule.
Yeah. Yeah.
Cheche karudi tena, ni Cheche producer ambaye alipiga ule wimbo.
Yeah. Mimi nikadhani wewe.
Hapana.
Right.
Yeah.
But kwenye ile ngoma bana inaonekana kuna verse ambazo bana ulirap mle kama unarushia vijembe watu ambao mlikuwa nao hapo Kirui hapo awali.
Mimi sijarusha vijembe. Ni kutokana kwanza na idea ya nyimbo ndio ilisababisha niimbe vile.
Right. Right.
Ila pale nilipotaja nafikiri watu wengi watakuwa wanafikiria vibaya.
Yeah.
Wengi wanafikiria kwamba nilizungumza Nyago kwamba amenitoa mimi.
Yeah. Yeah.
Hapana. Tukienda kabisa kiuhalisia yeye hajanitoa.
Hajakutoa.
Hajanitoa.
Yes.
Tulianza kuimba pamoja, tumetokea pamoja. Wimbo wa kwanza kila mtu alitapa jina lake.
Right.
Watu ni wali hawakushika majina vizuri. Wa pili ambao ulitutoa, tukawa tumejulikana wote na watatu hivyo na hivyo.
Yeah. Right.
Sasa amenitoaje?
Yes.
Labda naweza nikasema ametoa hao wengine wakina Dogo Zuu ndo ambao naona kama anawapromote sana ndo kutoa huko.
Right. Yeah. Right.
Kwa hiyo pale kuna neno ambalo likataga kukaa.
Yes.
Yaani eti kanitoa Nyago, ilitakiwa we eti kanitoa Nyago.
Yeah. Yeah.
Yaani kama nashangaa watu wanavyosema eti Nyago ndo amewatoa.
Yeah. Yeah.
Yaani eti kanitoa Nyago kama nawauliza. Sasa hajanitoa.
Right.
Ndio maana ilivyokaa vile, ndio maana ilikaa vile.
Yeah. Yes.
Na sijatupa kijembe.
Right. But unasema Nyago hajakutoa, lakini watu huku chini wanaamini kuwa Nyago ndo amewatoa mkiwa. Yes, hapo nyuma kulikuwa wasanii wengi kwenye Kirui na wengi walitoka, hawa waliopo kwa sasa hivi nadhani ni wapya wapya. Kama jinsi ulivyoongea hapo awali, Nyago hajakutoa. So ni kitu gani cha kuapprove watu mpaka waone kuwa mpaka sasa hivi Nyago hajakutoa wewe, tofauti na hiyo sababu ambayo umeelezea hapo kuwa mlipoanza nyimbo ya kwanza mlikuwa pamoja, ya pili mkakuwa pamoja mpaka ya tatu.
Kutoka kivipi? Kunitoa kwenye kundi au kwenye kutoka kimuziki kujulikana?
Yani kutoka kimuziki. Yes.
Sababu ni hiyo hiyo niliyokuambia kwamba tulitokea pamoja. Wimbo wa kwanza tuliimba wote.
Yeah.
Wa pili tukaimba wote, wa tatu mpaka hivyo nilivyokuja kutoka sasa kuachana na hii kundi.
Right.
Kwa hiyo tulijulikana pamoja.
Right. Yes.
Wimbo ulivyovuma wote tukavumia mle mle.
Bana, zinaanzaga kama kolabo kama hiyo ambayo umesema wakina Follow wamekushirikisha kwenye wimbo wao. Je, ikitokea nafasi ya kusaini mle ndani upo tayari?
Yeah, inawezekana.
Right.
Yeah.
Ama ndo tayari umeshasaini mkataba?
Bado sijasaini.
But kwa sasa hivi hauna management yoyote?
Management mimi ninayo, shukuru Steven.
Yeah.
Sijaachana naye.
Right.
Sema ni vile tu maongezi zaidi sana kikazi ndo hatupo huko sana, lakini maongezi yapo.
Yes. Yes. But
Na ni mtu ambaye ananipa ule moyo, ndo maana unaniona niko hivi.
right. Kuna neno hapo ambalo ulitaka kuongea kuhusiana na kundi la True Music.
Kundi la True Music.
Yes.
Itakuwa imepita hilo, sikumbuki tena.
Right. Au sio? Yes. Bwana, tukutegemee mwaka huu au ndani ya hii miezi 5 au 6 iliyobaki, tukutegemee utakuwa msanii wa aina gani hasa?
Mimi sinaga aina.
Yeah.
Hivi hivi unavyoniona ndo nitakavyokuwa.
Right.
Nikibadilika sana hapa, sijui nitabadilika nini.
Yes, tukutegemee kwako kangoma kamoja ama ndo utakume?
Haya. Sema aina ya hivyo.
Yeah.
Ya, kwenye ngoma nitakuwa na mtegemee tu ngoma zote. Yaani nitakuwa ninatoa.
Yeah.
Yaani kuanzia toka nimetoa huo wimbo.
Yeah.
Mpaka kuendelea.
Yeah.
Yaani nyie mtakuwa mnaonaona ngoma tu, mtakuwa mnaziona ona kama ndo aina unazungumzia ni hiyo hivyo.
Yes. Bana, tufunge kabisa na kwa wale ambao wanatazama kwa sasa hivi na wale ambao walikuwa na maneno mengi kuhusiana na wewe, la mwisho la kumalizia nao.
Niwaambie kwamba KD nipo.
Yes.
Nipo, sijaenda popote.
Right.
Na sipo kama wanavyofikiria wenyewe.
Yes.
Maana mimi mwenyewe huwaga nakutana na hizo changamoto ambazo za kuambiwa wewe montare, ashile montare.
Yeah.
Hicho ni kitu cha kawaida sana.
Yes.
Hata wewe nafikiri ukishika tu pikipiki kama unajua kuendesha, ukishika utembee nao utaitwa montare na wakati ukuagi montare hivyo.
Right. Yes. Yeah.
Kwa hiyo na siwezi nikakataa, inawezekana maana hakuna nini nitafutia hela.
Right.
Na ile ni kazi kama kazi nyingine.
Yes.
Na sio kazi ya mtu kuchekeana.
Yes. Right.
Kwamba wewe yeye montare hehe unacheka.
Yeah.
Kuna kazi kwanza ni ya brand, ni kazi ya wanawake.
Yeah. Yeah.
Kazi iko poa.
Right.
Lakini waambie bwana mimi nipo tu na kazi zitatoka kama kawaida.
Yeah.
Kama vile walivyonizoea zamani, kazi zitakuwa zinatoka hivyo hivyo tu.
Right.
Na wasikose, wasikate tamaa, waendelee kunifuatilia kama walivyozoea wenyewe.
Right. Bana, kikubwa tu usikate tamaa, endelea kumfuatilia popote alipo Kedi Mnyama. Mimi naitwa Mr. Baro, the King of All Black Man underscore the world wide, and that's my name. See you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.